Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Ibn Ataillahi Sakandari fi kitabihi Alhikam Alataiya, asema: min alamati li'timadi ala alamali nuqsanu rajai inda wujudi zalali. Asema miongoni mwa alama za mtu kutegemea matendo yake ni kupungua matarajio yake kwa Mola pale anapoteguka katika dhambi. Nini ataka kutufahamisha Ibn Ataillahi Sakandari? Amaanisha ya kuwa mu'min ya'tamid ala Allah wala ya'tamid ala amalihi. Siku zote mu'mini pamoja anapofanya matendo yake mazuri, yeye amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wala hategemei matendo yake, kwa sababu mu'min pale atakapokuwa ni mwenye kufanya amali zake kisha akawa ni mwenye kuyategemea yale matendo, yanaweza yakampelekea katika madhambi makubwa, yanaweza yakampelekea katika kibri, katika sifa yake Mola, akawa atajipamba na sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, akawa atajiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine na kuwatazama wenzake katika jicho la dharau ama jicho duni kabisa. Hivyo mu'min afaa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wala hafai kutegemea matendo yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hakuna yeyote atakayeingia peponi kwa matendo yake. Masahaba radhiallahu anhum wakashtuka, wakapatwa na mshangao na maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza, ya Rasulullah, wala anta ya Rasulullah, hata wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu hutoingia peponi kwa matendo yako? Mtume akasema, hata ana, hata mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu sitoingia peponi kwa matendo yangu, illa an yataghammadani Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala akinirahamu mimi. Hivyo sote hakuna yeyote atakayeingia peponi kwa matendo yake, bali tutaingia peponi kwa rahma yake Mola subhanahu wa ta'ala. Hivyo mu'min pamoja anasali, pamoja afunga, pamoja atoa sadaka, pamoja afanya kheri mbalimbali, hafai kutegemea matendo yake, bali afaa kumtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha asema vile vile na mu'min pindi atakapoteguka katika dhambi, pindi atakapoanguka katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, asikate tamaa wala asipoteze raja yake kwa Mola kuwa Allah hatomsamehe. La, bali ukianguka katika dhambi, amka, leta tauba kwa Mola subhanahu wa ta'ala, leta alistighfar, kisha endelea katika amali zako za kheri, kwa sababu sote ni wakosefu. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, sote ni wakosefu kwa Mola, sote tunakosea, hakuna mkamilifu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mbora wa kukosea ni yule anapokosea humrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zanguni katika iman, tumefahamu katika hikma kama hii ya kuwa mu'min hafai kutegemea matendo yake kuwa ndio yatakayomuingiza peponi, bali afaa kumtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile pindi utakapoteguka katika dhambi, uwe utafanya haraka kuleta tauba na kuleta istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukusamehe. Nasallu Allah subhanahu wa ta'ala an yajalana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika wal qadir alayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.